Naweza kusema hakuna kazi ya, yani kazi yoyote unaweza ukaifanya kwa sababu kazi zimekuwa ngumu. Kusema maisha yao uanze kuchagua kazi itakukosti sana. Kwa hiyo ni kazi nzuri, pia ina ujuzi mzuri. Kama hivi unaona jengo kubwa la serikali, lakini kama mimi ina maana nisukumwa tu na pia ni kujiamini, ina maana najiamini kama mwanamke. Maanake huwezi kusema kazi ya wanaume na wanawake, hakuna kazi ya mwanaume na mwanamke. Kwa kazi yote unaweza ukafanya na pia wakakukubali, ndo kama hivyo wamenikubali, wameona kazi yangu kwa mpaka leo niko. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi mzima kwa kuweza kunipa kazi kama hiyo. Na pia changamoto naipitia, hakuna changamoto naipitia yoyote.
Mimi ni mpya, mimi ni fundi marumaru. Tunashukuru serikali kwa kuweka mradi huu, umetusaidia sana sisi vijana kupata kazi aina mbalimbali. Kama mimi ni fundi marumaru, nimeweza kufanya kazi hapa kuanzia na muda wa miezi 7, nimepata kipato cha kuniwezesha katika mambo yangu yote. Kitu kingine, naomba serikali izidi kutupa tenda nyingine kampuni yetu hii ili tuendelee kupata kazi, tuendelee kujikimu na maisha yetu, tuache habari ya kuzunguka mtaani. Tunachoomba ndio hicho.
Na nitoe shukrani za dhati sana kwa wakandarasi. Mheshimiwa Rais alipokuja tarehe 16 mwezi wa 9 alitoa agizo kazi zifanyike usiku na mchana. Nawashukuru ndugu zetu wa National Housing kuanzia mkurugenzi wake na management yake yote na wafanyakazi wote. Kwa hiyo ilitokea kipindi hicho kazi hazijasimama, wanafanya kazi usiku na mchana. Na hadi hivi sasa tupo kwenye hatua za mwisho, wanamalizia kutengeneza mabwawa ya maji taka na sehemu ya kushushia mifugo. Lakini kwa manispaa tutapata faida kubwa moja hapo ni kwamba kabla ya ujenzi wa machinjio ya kisasa, ile machinjio ya zamani tulikuwa tunakusanya takriban milioni 100, lakini hii itaongeza thamani, tutakusanya zaidi ya milioni 100 kwa mwezi. Hilo la kwanza. La pili, kupo na changamoto ya TFDA kufunga ile machinjio ya zamani mara kwa mara kutokana na uchafu. Kwa hiyo machinjio hii itakuwa sasa ndio suluhisho ya migogoro kati yetu sisi manispaa na ndugu zetu wa TFDA. Kwa hiyo machinjio itakuwa ni bora na machinjio ya kisasa, na kwa Tanzania ndio itakuwa machinjio ambayo kubwa. Tunatarajia kuchinja ng'ombe takriban 1500 hadi 2000. Lakini vile vile nishukuru serikali ya awamu ya tano inawajali sana wananchi wanyonge hawa wa kawaida. Alifanya ziara waziri mkuu akatoa agizo kama manispaa ya Ilala tutafute eneo kwa ajili ya wafanyabiashara zaidi ya 3000 ambao wapo katika machinjio ile ya zamani. Hadi hivi ninavyozungumza, nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa, tumeweza kukaa kwa pamoja tukafikia mwafaka. Kuna nyumba takriban 6 au 7 tumeweza kuzinunua zenye thamani ya milioni 500, na wafanyabiashara wale tutawatoa sasa, tutawapeleka katika eneo hilo ambalo tulolinunua ambalo lipo ndani ya Vingunguti kama viongozi wetu walivyoagiza. Lakini hadi tunafikia mafanikio haya, lazima nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Paul Makonda, alikuwa anakuja usiku na mchana katika kukagua mradi namna unavyoendelea, na mkuu wa wilaya vile vile Mama Mjema alikuwa anakuja kukagua mradi, na mheshimiwa mbunge naye alikuwa anakuja kukagua mradi. Kwa hiyo timu yote hii ndio imeweza kusababisha mafanikio haya ambayo tulioyapata. Lakini kwa Mheshimiwa Rais nimpongeze kwa sababu aliahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati anajinadi kwamba atajenga machinjio ya kisasa. Kwa hiyo wanasiasa wengi tunajua kipindi cha nyuma ni maneno tu anaishia mtu kazungumza, lakini mzee ameonyesha kabisa kwamba ana moyo wa dhati wa kuibadilisha manispaa yetu na vile vile na kata hii ya Vingunguti. Kweli machinjio ndio hii imejengwa na ipo kwenye hatua za mwisho na fence tayari wameshaweza kumalizia. Lakini la lingine vile vile ni kwamba zamani kulikuwa kuna kero moja. Sehemu ya machinjio haitakiwi kufanya biashara kajazana huko ndani na nyama zikauzwa. Kwa hiyo kwenye ubora ilikopo inatukataa sisi kama manispaa, na mara nyingi TFDA wakawa wanakuja pao wanalaumu namna gani tunavyoendesha zile machinjio. Lakini kwa machinjio hii sasa maana yake itakuwa ni kuchinja tu mifugo. Maana yake tukishamaliza kuchinja nyama hizi zitaenda somewhere. Kwa hiyo wafanyabiashara wale wa maeneo tofauti tofauti ndio watakwenda kununua nyama huko, hawatakuja hapa machinjioni. Alafu kuhusu swala la mashine ni kwamba hadi hivi sasa mashine zote zimeweza kukamilika na tayari wanazipakia kwenye meli kwa ajili ya kusafirishwa kuja Dar es Salaam na kufika hapa Vingunguti. Na gharama yake inafika takriban kama bilioni 3. Na tulikubaliana kwamba watatoa advance ya milioni 1, baada ya kukamilisha kila kitu na kufunga container na document kutupatia, watatoa bilioni 1 nyingine. Kwa mashine zikija hapa wakishazifunga wenyewe Tukatest na sisi tukajiridhisha, ndio tukamalizia hela iliyobaki. Kwa hadi sasa tuko kwenye hatua nzuri, lakini niwaombe ndugu zetu wa reli kupitia mkurugenzi wao kakaangu Kadogosi, Waziri Mkuu aliagiza kuhusu reli. Mfanyabiashara anaponunua ng'ombe zake Mwanza, ina maana akiingiza kwenye treni hiyo moja kwa moja inaingia katika machinjio, isiwe tena inafikia Pugu alafu wafanyabiashara wapate gharama kuja kuingiza hapa machinjioni. Kwa hiyo wataalamu walishafika na walishaangalia eneo la kuingizia hiyo reli. Kwa hiyo niombe tu ule mchakato uende spidi ili maji tuendane na deadline, kwa sababu wenyewe wametuhakikishia wanataka kupambana usiku na mchana, ikifika hadi mwezi wa 8 wawe tayari wameshakabidhi na machinjio yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo hilo ndio tunatarajia kubwa, na tutapata nyama bora ambazo watatumia walaji wa ndani na wa nje. Hivi sasa kama taifa letu linapoteza takriban bilioni 10 kwa ajili ya kuagiza nyama nje ya nchi. Machinjio ikikamilika, ina maana tutapata nyama bora na hizo bilioni 10 sasa zitabaki katika ardhi yetu ya Tanzania na tutaweza kufanya miradi mikubwa ya kimaendeleo. Na lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwezesha halmashauri kuweza kusimama kimapato, na ndio maana akaleta miradi ya kimkakati, mfano huu wa machinjio ya Vingunguti na mradi wa soko la kisasa la Kisutu lenye takribani ya thamani ya bilioni 13 milioni 494.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.